Wakati barua ya Polepole ameitoa ya kujiuzulu, hakuna mtu ambaye alifahamu Humphrey Polepole ametoa barua hiyo yuko wapi ama yupo katika nchi gani. Lakini kama ni mfuatiliaji mzuri sana mambo ya siasa, utakuwa unamfahamu mtu ambaye anajiita Kigogo 2014 katika ukurasa wake mtandao wa Instagram anaposti mambo mengi sana kuhusiana na habari za siasa. Sasa hapa kuna habari ambayo ameiposti kuhusiana na Polepole. Habari gani hiyo? Wewe utakwenda kuifahamu. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe tu ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wote tunafahamu kile ambacho kiliandikwa katika barua ya kwake Polepole. Sasa Kigogo katika ukurasa wake mtandao wa Instagram kaposti picha ya Polepole, alafu kisha akaandika maneno haya, na nukuu, Balozi Polepole aomba ukimbizi Sweden, inastusha sana. Akaweka na kidude cha pini kama ambavyo unaona hapo. Kisha akaandika hivi, barua ya Polepole imeonyesha ni wazi kwamba uongozi wa nchi nzima sio uongozi unaotakiwa kuwepo, kwani kupitia viongozi waliopo misingi ya kiutawala hawafanyi kazi kama inavyotakiwa. Lakini mbali na hayo yote, balozi mstaafu amekuwa mwepesi kufahamu pamoja na kwamba anaiachia kazi hiyo kwa ujumbe mzito, lakini bado Tanzania itakuwa sio sehemu salama kwake. Unaweza kuona ni jinsi gani ukishakuwa sehemu fulani unaweza kufahamu nini kitatokea endapo utaonekana msaliti au umekwenda tofauti na watu husika. Hivi sasa tunaweza kusema Polepole kachagua kuwa mkimbizi ili aweze kuwa salama, pengine anafahamu nini kitatokea baada ya ile barua. Mwisho kunukuu. Haya ndiyo maneno ambayo ameandika bwana Kigogo 2014 katika ukurasa wake mtandao wa Instagram. Hapa anamaanisha kwamba pengine huyu Humphrey Polepole aliyekuwa balozi anaweza asirejee Tanzania akaendelea na maisha yake huko nje ya nchi ya Tanzania. Pengine ndiyo lengo na nia ambayo ameweza kuiwakilisha hapa. Kwa hivyo watu hawajui Polepole kama amesharejea Tanzania ama bado hajarejea Tanzania mara baada ya barua yake tu kuiachia. Sasa maoni yako ni yapi?